Yaani tu hadi kwa bed ako better kuniliko. Unaandikia msee hivyo kuniambia hivyo.
Baba, I can explain.
Si ni yeye anakudinya sana kuniliko.
Hata sivyo, hata alikuwa amekaa kwa nyumba akiwa amelewa.
Nani nilikuwa amelewa?
Huyu ni venye hapa nimepona. Hii ni ile pepe ya stima. Alinipiga hapa hivi akanirushanisha na nilikuwa na mtoto. Imagine mtoto wetu ni 1 year, hadi anaweza sema.
Ficha ficha kamenje, ficha kamenje wasione. Kuna mwenye anatoka hapa juu, ficha kamera. Excuse, niaje? Sasa dakika moja tu. Dakika moja tu. Mambo. Mko fit? Kidogo tu niwasumbue tu kidogo, si ati niaje bro pia.
Oh.
Uko fit?
Good.
So, I'm good. Ni msijali ati nimewasimamisha mama shanga huyu ni nani bana. Unajua mnaweza ogopa huyu ni Nairobi. Mimi ni content creator tu. Tunafanya content. Nilikuwa nataka mnisubscribe kwa channel yangu kidogo actually. Sisi watu wabaya. Niko hata na timu yangu hapa nyuma, sijui kama mmeona mkiteremka hivi.
Zi.
Nyinyi wapo around?
Ah, si sure.
Huyu anatoka Mlolongo na mimi naishi Maji, lakini tuna date sasa, tulikuwa tumekuja kutembea around.
Ala, ala, mna date? Lucky enough. Kwanza actually before that, channel yetu inaitwa Comrades Flavour na tunafanya content fiti sana actually. Tunataka hata mtusubscribe na pia mnisaidie hata kuambia mabeshte wenyu hata watu wengine at least wafanye nini?
Oh.
Wasubscribe kidogo banze.
Eh.
Sio kama mko sawa na hiyo.
Yeah.
Si mbaya, hatuwezi kosa kunini.
Na hata hii sura mjiona mahali?
Ah, hatujai.
For real?
Hatusijai kuona.
Lakini Comrade nishaisikia hiyo channel.
Umesikia? Wewe ni fan wa TikTok, YouTube, IG?
Zote.
Si mjangu kusubscribe alafu manze mnisaidie hata kuambia mabeshte wenyu pia na Wakenya wote wa subscribe na pia the entire world pia wa subscribe.
Eh.
Mshinda award.
Maybe tukifika kwa nyumba.
Eh?
Eh, si utatuachia tu, si utatuachia tu follow hapo.
Asa ya hapana, hiyo naye ni chocha. Acha niwaambie by that, hata mnaweza shinda kitu pia.
Hatutakosa.
Hatuna bundle.
Msije. Eh? Bana wifi iko. Wifi hotspot mara
Maybe.
one time hapa hivi saa hii tu. Msitense bana. Actually, so mna date for how many years ama months have you been dating?
2 years now.
2 years. Sasa ni miaka 2.
Miaka 2. Wow. Actually, sisi tumekuja kwa hii street leo. Tuko huku tunatafuta nini supporters na followers. Wa subscribe kwa channel yetu. Sasa tuko road to 1 million subscribers. Na by the way sasa tuko almost 500. So hata mkituongezea kiasi na pia mnisaidie kuambia mabeshte wenyu na Wakenya wengine pia wa subscribe, iko sawa. Shika. Hebu yako.
Support hatuwezi kosa. Si atanipea yake. Si umemweka sawa si.
Acha bro sio wewe bana. Nawaambia na hapa acha niwaambie na hii bag na mwezi jua imebeba nini.
Eh,
Hamwezi jua.
kuna kitu.
Tumezoea.
Hamwezi jua mmezoea nini?
Kuna kitu kweli.
Tumezoea.
Mmezoea nini?
Tumezoea tu hizo stories za ma content creators.
Hapana. Sasa sisi ni ukweli kwani tunakaa waongo bana. Tunawaambia kitu ya ukweli yenye iko. Na pia pesa iko bana.
Oh.
Mnaweza kula ka kitu hamwezi jua.
Eh.
Comrades Flavour. Napeleka mama out.
Eh, nampeleka out.
Acha niwaombe tu fanye hivi.
Sawa.
Fanye hivi. Sitawachukulia muda mwingi sawa. Dakika kama 5 peke yake. Hiyo naye nimeomba tu men to men, si ndio bro, nimekuomba tu dakika 5. Hata simame hapa hivi, hata niambie jamaa wangu wa kamera, hata awasha kamera, mwambie hata watu wengine manze wa subscribe kwa nini yetu. Nawaomba tu,
Tutawaambia
Hai.
haki kujeni tu haki, msikatae, kujeni haki please.
tukifika kwa nyumba.
Come tu.
Mimi niko na marafiki wako TikTok, nitawaambia.
Amwezi. Si wote watanini kamini tu haki please.
Wa shule nitawaambia.
Come tu mnini, amwezi mnawaambia tu live, nataka muambie live kwa TV, kujeni tu.
Pia mimi
Sasa utawaambia nini
Si ndio hii nini, nataka muambie si at least unaona unaopa kamera.
sijai kuwa kwa kamera.
Ile mnawaambia aje at least subscribe kwa huyu jamaa at least uone nini.
Nitawaambia mimi niko na marafiki wengi wa shule.
Come tu.
Kushare tutashare basi.
Sawa, hapa ndani kuna kitu nataka niwapatie ka kitu.
Azi unatubribe.
Kwanza tupe.
Eh?
Bebe anatubribe.
Kwanza.
Sawa, hata kama ni kwa bribe tu ni kwa bribe basi maje kujeni, kujeni tu msiogope bana. Dakika 5 peke yake nimeomba tu. Please. Nimeomba tu dakika 5 pekee.
Ujue lazima mlipie.
Kuja tu, hatuwezi kosana. Hii ni Kenya, hatuwezi kosana. Hata acha tu nimwambie hata awashe. Dakika ngapi? 5 peke yake. Simameni tu hapa hivi. Simama hapa ndugu. Ama na wewe usimame hii side. So hapa mbele. Huko? Oh, kujeni hivi ndio nimwambie bado hajawasha by the. Hajawasha bado. Unajua pia lazima pia niwaelezee. Msema tu jamaa amewaambush. Kujeni tu hapa kidogo. Nataka tu muonekane vizuri. At least hata mkiadvise watu wanaona, bali nitawapatia lakini siwezi waacha hivyo. Wallahi, siwezi waacha hivyo. Bado tuko sawa?
Au unatupeleka kwa miba.
Kuja hii side basi. Kuja bibi amecomplain.
Zi.
Acha jamaa kuwe gentleman.
Zi, niko sawa.
Kuja hivi.
Uko sawa?
Sawa.
Yeah.
Chunga basi, acha nitoe. Usema ati ho jamaa ni tuko sawa hapo? Sawa, rudi hivi bro sasa. So actually nataka mwambie wasee, mabeshte wenyu wote, Wakenya wote, at least to subscribe to Comrades Flavour.
Yeah.
It's a nice channel. Na pia unaona vile tuko na followers wengi hapo, na pia tunataka tufike 1 million, si ndio? Acha nianze na mama hapa hivi, na amesema hao ni nini? Ambia tu watu wa subscribe to Comrades Flavour, the only flavor in the city.
Marafiki zangu msubscribe to Comrade Flavour, the only flavor in the city.
Flavor in the city. City, nice. Na pia wa comment, share na wa like.
Pia mcomment, mshare and everything.
Nice, thanks. Acha pia tuone dadi hapa. Waambie kaki. Tena nimeambiwa na cameraman wangu.
Eh.
Hapo sasa iko sawa bana. At least bana ukiangalia hiyo kamera kuambia kitu pia. Wa subscribe.
Sawa, mi chenye naweza sema,
Waongee ukiangalia bro, siogopi hivyo.
sawa, chenye naweza sema kufollow. Umesema inaitwaje?
Comrades Flavour.
Comrades Flavour, si ndio?
The only flavor in the city.
Sawa, hiyo mfollow. Yeah. Kenya ni kusapotiana, si ndio? Yeah.
Hata beyond Kenya, si ndio?
Wote ya Afrika mzima even.
Wote, si ndio? Na niulize, umesema umedate na mami for 2 years.
2 years, yeah.
Mnakaa pamoja ama kama mtu anakaa kwake mnatembeleana hivi 1 2 3?
Hatujaamua kukaa pamoja.
Oh, bado ndo mnaendelea.
Lakini akipata time anakuja tu tunaona.
Oh, niulize since nini, why 2 years, like nini mmefanya mpaka mkafika 2 years? Maybe ako aje, kind of ni hiyo man ako aje, type of kitu anapenda maybe anafanya hapa na pale, ako aje?
Si nilipata like ni God tu aliamua kunipea mtu mwenye nilikuwa nikimuomba. Ana provide, loving. Yeah, mi naona tu ako sawa. Hata sahii tulikuwa tunakaa pamoja, nikapata kazi kwenda majuu, ndio maana sahii hatuko pamoja.
No. Oh, so nyi utembea hivyo hivyo 1 2 3. Si ndio? Bro, nini imewafikisha hapa according to you for these 2 years?
I imagine kitu inakuanga best ni kama umepata mtu mwaminie. Saa kuaminia mtu ndo inakuanga best. Yeah, then sio tu kuamini tu, angalia tabia za mtu. Yeah.
Tabia zake ziko aje ama nini sana asu unapenda sana kwake? Maybe I'm sorry to ask, nini tu kidogo tu alafu hiyo ni aje bana.
Chenye napenda kwake at least dressing, unaona vile anavalia.
Ni sana sana.
Then kama ni kupika chakula tamu na hiyo ingine mi namuaminia. Saa hiyo tu. Yeah.
Wow. At least okay, kuna wase pia huko nje wenye wanaogopa ndoa na pia okay, nyinyi mmesema mjaingia kwa ndoa kwanza, nyinyi mko kwa relationships ndio? According to wewe, ama nataka uniadvise vijana wadogo hawa wanataka kuingia kwa hii mapenzi, since umesema umefika na mtu wako 2 years, at least kuna ile kitu umefanya umefika hapa, ile umesema kuelewana, kupendana, name them, si ndio?
Yeah.
Kuna wase pia wanataka kuingia kwa relationships wakuwe kama nyinyi, unaweza waambia nini? Sana sana ndio wa prepare, unaona?
Oh. Mi chenye naweza sema saa ka hujaingia na kama umeingia, saa nitasema ni surely.
Waambie ka kitu at least waki ama wanafaa kukua aje? Unajua kuna watu baadhi wanaogopa hizi vitu vibaya sana. Hii hata kuingia kwa relationship wanaogopa. Unaona, wanasema huyu maybe ni okay, ni ngumu ama ni rahisi ama si ngumu.
Ni ngumu kwa mtu mwenye yani nimekuambia tu ya kwanza tu ni kuaminiana, tu trust. Hiyo ndo itakuwa ngumu sipo kama muamini.
Wewe unaamini mtu wako kiwango gani maybe in a scale of 1 to 10?
1 to 10. 8.
8.
Yeah.
Wewe 1 to 10 unaamini aje mtu wako kiwango gani?
Mi namwamini 10 kwa sababu like sijai mshuku, sijai mpata like mi naonanga tu ako sawa kabisa.
Uko sawa. Na maybe ukiweza imagine siku moja umeamka umepata maybe amekucheat ama kuna fununu.
Hiyo haiwezi.
What if unajua hii vitu mtu hujuangi by the unaweza amka upate pale kuna venye amecheza maybe amepita na best yako fei.
Hapana, haiwezi. Hiyo haiwezi.
Unaweza fanya nini?
Tumekuwa naye for 2 years, so namjua vizuri, ananijua vizuri.
Na uje simu yake unashikanga?
Yeah, sometimes maybe.
Unaangaliaga nini?
Simu yake. Sinakuanga tu na simu yake tukiwa kwa nyumba.
Ukaweza pata mtu wako amekucheat unaweza fanya nini? Ama ume imagine maybe siku moja uamke hivi upate mtu wako ameenda na mtu mwingine.
Sijai imagine but sioni kama inaweza kuwa.
Na ikaweza kuwa.
Ni ngumu, ni ngumu.
So actually acha nimwambie sasa. Kidogo tena mami usiingie ndani sana udungwe na miiba. Hapo uko sawa? Songa kidogo hivi bro. So Hata sitaki kuwa waste time yenu sana. Unaona hii bag yangu vile niwaambia iko na kakitu by that.
Eh.
Number one, mmenijenga subscription na pia mmenisaidia kuambia watu wa subscribe, si ndio?
Ndio.
Na pia mimi nataka niwajenge. Si nimewaomba tu at least, ndio?
Eh.
So hapa ndani niko na 10K. Si ya ukweli. Na si stories za jaba, ni za ukweli.
Ukweli.
But inakuja na condition. Nataka niwapatie, nikupee wewe 5, mnaoa katikati. Pia nikupee 5. Yaani bana nimekuja mtaani siwezi kuja nini? Mkono mtupu haulambwi bro. So hii 5K inakuja na condition tu kidogo tu.
Mm.
Au cheat na mtu wako acheat. Unaona? But ndio nihakikishe ama nione, lazima niangalie simu yako na simu yake. Sawa? Ikiwa ucheat wewe uko clean, unaona hata weather inataka kuchange. Hata msinyeshe kwenda home ni nini. Ikiwa ucheat na yeye cheat 5 5. Hii nimesema mbele ya kamera, kila mtu ameona hii nimeapa.
Eh, eh.
Sawa?
But simu si lazima.
Sasa tutajua aje? Unajua siku hizi hii mambo ya teknolojia ni noma saa hii. Mtu anaweza kuwa hata kuna watu wanacheat kwa emails, kwa jini wapi. Hata naweza kuna mwingine juzi amesave mama huyo anacheat na yeye M-Pesa. Ukiangalia M-Pesa nakwambia M-Pesa ni kutext nakwambia I love you, I miss you.
M-Pesa.
Ama kuna message kama M-Pesa ushaipata.
Na ni M-Pesa.
Hii mambo ni ground.
But babangu ananiamini na muamini, sioni ni no need.
But sasa ndio niwapee pesa, mimi nitaamini aje? Ama niwapee time mdiscuss.
Si tunakwambia tu I'm not cheating, he's not cheating. Utupe tu your door.
We believe by seeing.
Zi.
Lazima tuangalie. Ama niwapee kama sekunde 10 hivi muagree.
Tibu.
Ama hata umwambie ka kitu hata unampenda. Sasa shika tu hii ni mic.
Eh.
Na upee tu 10 seconds, mimi nasimama kando hivi muagree. Na hata umwambie hata vile unampenda kidogo ndio at least, but this si uongo.
Mm.
Kama ucheat na mkuwa sawa, mimi nawapea hiyo nini. But lazima niangalie. Sasa angalia vitu zingine mingi nini nini. Kidogo tu hivi kusanitize. Unajua kazi yetu ni kusanitize. Tunasafisha mitaa.
Oh, kusafi.
Leo tuko hii mtaa, huko kwingine watu wasi vitu kama hizo, si ndio? Hebu niwapatie, shika tu. 5, shika tu hivyo.
Nishikilie hivi.
Mimi mdiscuss 5 seconds ama 10 seconds nakuja.
Eh. Eh.
Ndio niingie mchuano wake tafadhali na msikatae.
Sawa. Si tukimaliza nikuite tu. Sawa. Unaona aje? Haina shida. Si confirm tu. Uko clear.
But mimi nakupenda, lakini si unajua nakupenda, unanipenda, mbona tuwape simu?
Ndio najua unanipenda but sikupeana tu haina shida. Pia yeye anatosheke kwani.
Mimi sioni, I don't see there is any need ya kuangalia simu zetu. Ama uniamini?
Mbona? Mi nakuamini.
Mbona basi tuwape simu?
Mi sina yangu, pia yangu ndampea. Nimuite.
Ni sawa.
Nimuite. Sawa kuja.
Kama uko sure, nataka kuona.
Mi niko sure.
Pesa ndio wa Kenya wanaiona.
Eh, tumesikizana.
Eh.
Ama mimi kuna wasiwasi.
Azi, kwa nini?
Hata kama usidelete kitu yote hapo, tutaipata sisi, tutaingia kila mahali kama nyoka hivi.
Hakuna kitu na delete.
Tunaingia everywhere. Mko sawa bro?
Mi niko sawa.
Wanasemanga ladies first.
Ladies.
Azi, mtangulie tu please.
Eh? Si mnaekelea simu zote hapa hivi tu kwa mkono.
Mtangulie.
Ekelea tu simu, msiogope bana hii chale.
Ni kama mtu ananitafuta.
Eh? Simu nayo unaweza ongea tuna haina shida hata kama tuko na time.
Ni kama mtu.
Eh,
We have time, we have to wait.
ndio.
Tuko na time. Na usidelete kitu yote tafadhali.
Si delete.
Bro, huyu mtu ni kama anataka kudelete vitu.
Mm.
Ekeni tu simu zote hapa mami, leta tu simu.
Si
Si
Ndio
delete.
upeane pini.
tuangalie. Umeanza kujishuku mapema na nataka mkule hii.
Ni mtu alikuwa ananipigia simu, nilikuwa nataka kumwandikia message nimwambie niko mbali kidogo.
Oh. Oh, mwambie umeingia kwa ground. Umepatana na comrades leo. Noma, leo ni noma.
Uko sure?
Eh, si upeane si yangu ako nayo, si upeane simu.
Kwanza juu story.
Eh. Mm.
Anzia tu yake yake. Eh, anzia yake.
Eh.
Si ndiye amtangulia kukupea.
Sawa. Sasa yako ikawa, basi sitaki yako ikae kwa mkono tafadhali. Na kama anajishuku sana.
Eh.
Hata before hata ni hebu nifungulie.
No.
Na ndio nikuulize kitu hata before uendelee kufungua hiyo simu unatumia na nani? Ama ni wewe peke yako ama kuna mtu mwingine?
Sure bet, mi natumia tu peke yangu. Mwenye natumia naye sana ni huyu mrembo wangu.
Unatumia peke yako? Na umemsave aje kwa simu yako?
Eh?
Umemsave aje kwa simu yako? Ndio nikiangalia nikipata ni huyo najua ni yeye.
Sawa.
Umemsave aje?
My everything.
Hey, you are everything Mr. Romantic. Hey, mami, you are very lucky. Unajua leo ndio opportunity tuko nayo ya mwisho maybe ama ya huwezi jua. Leo ndio unachokora maybe hiyo siku zingine uchokorangi lakini leo lazima tuichokore. So tukiona you are everything, hiyo ni bibi yako, huyo ni mtu wako.
Huyo ndo wangu eh.
Na hope utamuoa in the future bro. Ama future bwana before future plans zako na yeye ni gani? Unaweza kuwa una date tu hapa hivi maybe utampeleka for introduction.
Acha tuna date juu pia ako na mtoto wangu. Kwa hiyo time tumedate ako hadi na mtoto wangu.
Kidogo kidogo. Just pause, pause. Pause guys, pause. Mko na mtoi? Mami ako old?
Si ndio?
One year.
1 year.
Yeah.
Nice. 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 Huko mbele bana, future plans ya hupo utamuoa, si ndio? Namfanya harusi. Na mtuite pia, tutakuja na mazawadi. Bro, sisi tuko hii ground kubless watu na pia kuwa gift.
Sawa.
Sawa?
Sawa utawaita.
Ya tuingie mchuano basi. WhatsApp ya kwanza. Ndio watu wana cheat sana nayo. Mao wamehide vitu. Acha iload, acha iload. Ni search jina gani? Maybe amesema tu sleep over. Acha nianze na hiyo. Maybe amepeleka mrembo sleep over. No results.
Babe.
Sex. Babe. Sweetheart. Na huyu jamaa ana nini mingi? Ana chats mingi hadi. Acha tuende kwa normal messages. Hata IG, hata TikTok. Watu una TikTok mtu hata TikTok, si ndio? Lazima tuangalie mavitu DM pale nini nini.
DM.
Mchuano, tukiingia ground tumeingia ground. Usiwahi jali ama nini. Tukiingia ground tumeingia ground. Jamaa ana messages. Ama simu ni mpya bro.
Ah, si mpya.
Umeitumia tumia?
Natumia tumia.
No results. Two calls za mama.
Ako clean, si nilikwambia namwamini.
No. Hey, wewe ni kama ulikuwa umepitia hii simu. Ama jamaa amedelete.
Zi namwamini.
Iko sawa.
Hatuchitiani.
Uko sure?
Mbona ni cheat na nikaa kitu nataka.
Tuingie mchuano. Hii simu unatumia na nani?
Ni peke yangu.
Peke yako. Umesave mtu wako aje kwa simu yako?
My love.
Your love. Correct. Bro, unaweza taka tuangalie wapi bana? Hii ndio chance. Unajua mwanaume waangaliangi simu sana sana, but ukipata chance, hey bro, unaingia kila mahali.
Eh.
Tuanze tuna WhatsApp tu kawaida.
Anza na WhatsApp.
WhatsApp tu kawaida, WhatsApp.
Ningeanzia tu nini tu kwanza.
Tulia tu, tulia tu mami. Simu ishaingia kwa mkono ya sanitizer mwenyewe. Relax.
WhatsApp si lazima. Kwanza babe hadi situmiangi WhatsApp.
Lakini si huwanga tunachat. Through WhatsApp.
Acha tu niangalie WhatsApp hapa kidogo, WhatsApp. Acha ni search jina gani? Acha tu venye nimesearch yako sleepover.
Eh.
Maybe kuna mtu alimwambia kuna venye. Relax mami, ama roho inadunda sana.
Mm-mm.
Inadunda sana.
Ah, ah.
Sasa kama mlikuwa mkule mtakula bro. Wapi wengine wanaweza chat nayo sana sana? Wapi? Wale FB.
FB pia kwote.
FB situmiangi.
Si uangalie tu kwote.
Ana Facebook.
Anakuambia kama ananishukingi.
Ah, unajua ni chance nimempa, unajua chance inakuja mara moja.
Kushuku.
Nimemuuliza tu kwenye nataka tuangalie. Unajua lazima pia tu tupenye penye hivi kila mahali. Unaona?
Si amepita through yangu pia.
Tusipate umeambia jamaa fulani tu kuna venye alifanya vitu zingine hapo hatuwezi taja. No results, no results, no results. Kuna kitu ulikuwa umedelete?
Azi.
Uko sure?
Mm.
Are you sure or very sure? Ama not sure?
The delete. Mbona ni delete?
Unaona tu ni ma Airtel, Safaricom pia. Ha ha ha. Shika hii. Nipelekee kwa cameraman hapo, mpatie aeka hapo chini alafu kuje. Nenda tu.
Si nilikuwa nadhani unatupea.
Bado ni kuna kitu nataka kuangalia hapa kwanza. Nenda tupelekea cameraman, hata mnaweza chill hapo na dakika 2 peke yake. Hapo tu usiende mbali. Yo. Ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma. Kuna jamaa anaitwa Emmanuel.
Yeah.
Emmanuel hapa amemwambia, "Hey Manu, uko kwa nyumba?" Akasema yes, what's up?
Hebu angalia namba iko aje.
Tumefight na Devi. Nani Devi?
Hebu angalia namba.
Wewe ndio Devi?
Mi ndo Devi.
Ndio hii 0717.
Mi ndo Devi. Huyo ni best yangu.
Wewe ndo Devi na yeye ni Manu.
Eh.
Amemwambia hii Manu uko kwa nyumba. Akasema yeah, what's up? Tumefight na Devi. Nasikia?
Yeah.
Kila mara anakuja kwa nyumba amelewa, a provide anything kwa nyumba nowadays. He's not there for this family. Ananitusi kwa nyumba. Anakuja kwa nyumba amepigwa. Mimi ndio nabaki nikitake care of him. Manu akasema hebu come to my place, let me request you an Uber, you come over. Akasema sawa sawa. Amenifukuza na mtoto. Manu akasema just come with the kid. Unaona? 5th September ulienda kwa nyumba ama ulienda kwa sister yako, what did you decide? Huyu Manu amemuuliza hivyo, akasema nilienda kwa sis. I need to rethink kama I still need this marriage or not. But anashinda akinicall and I forgive him because alikuwa drunk. Akasema Manu akasema don't make such a mistake. Mtu akikuwa drunk ndio huwa anaonyesha his true colors.
Yeah.
I told you what you need is good sex. Leave that foolish boy alone.
Yeah.
Nasikia?
Yeah.
Leave that foolish boy alone.
Foolish.
Hata you are better than him. Anani stress and everything. Hata kwa bed. Nasikia? Nasikia anamwambia? Biaka anamwambia Manu, hata you are better than him. Anani stress na everything. Hata kwa bed. Nasikia? Wakapigiana September. Hey, hey love, I miss that dick. I mean you. Huyu ni ameambia Manu. Manu akasema hey, haikuwa ifike hapo please. Just stop. Whatever happened, happened. And it should not happen again. Pia akasema what? After lying to me the way you love me. Aliblokiwa. Hizi ni messages. Kwa uangalie. Namba iko hapo 0717. If you want to even check it in your phone, you can check it. Tara tara, cameraman nitumie hiyo guest wangu hapa mbele. Na sikuje na baki tu hapo ya pesa. Uko sure pesa utakula?
Obvious.
Aya, mimi siongei. Mimi sioni kama hii pesa mnakula.
Kwa nini?
Imeenda na maji. Maji yamemwagika, hayazoleki. Kuna mtu alikublock naona hapa.
Ati?
Anaitwa Manu Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel.
Ah, ni rafiki wa huyu tu.
Rafiki yake. Unamwambia una miss dick yake na pia unammiss.
Mimi
Kaa nani mwingine?
aje.
Simu ni ya nani?
Simu yangu sijakataa. Kwani nini imehappen?
So unajifanya hujui.
Nini imehappen?
Unajifanya hujui.
Si niambie basi what has happened? Kwani nini imehappen?
Pesa imeenda.
Imeenda na uniambie imeenda aje?
Manu tena ni best yangu surely.
Amedu.
Yaani unaweza niambia umeenda kwa sisi yako. Time ulienda ulilala wapi? Before ufike kwa sister yako hiyo siku ulilala wapi?
Silikuwa nimeenda kwa sister yangu rada.
Before ufike kwa sister yako ulilala wapi?
Mimi nilikuwa kwa sister yangu.
Unajua ima.
Eh, si rafiki yako. Amedu.
Yaani anakutumia hadi Uber uende kwake.
Njoo mi sasa kuna vitu zenye sielewangi. Uber gani?
Confirm.
Hizo message mmeandikiana na Manu.
Confirm, angalia. Si mimi nimeandika. Yaani tu hadi kwa bed ako better kuniliko. Unaandikia msee hivyo kuniambia hivyo.
Twende tutuongelee story kwa nyumba.
Mi kwanza usinishike.
Bibi, twende tuongelee story.
Usiniite babe mimi. Mi usiniite babe.
Rada, kwani mtu huwezi jua the side of my story?
Mi usiniite babe.
Simwambie twende tuongelee story kwa nyumba. Baby, I can explain.
Si ni yeye anakudinya sana kuniliko.
Hata sivyo venye unafikiria baby.
Si anakudinya sana kuniliko.
Mi sikusema hivyo.
Ako better kuniliko.
Sikusema hivyo.
Yaani hadi unamwambia natoka nakuja kaa nimelewa na kuchapa tena.
Unachapangwa na huyu?
Bedhi, unajua kuna vitu zingine.
Time ulienda uliniacha wapi?
Naona siku yenye nilienda niliita nilitextingi Manu.
Uliniacha kwa bed nikiwa nimelala.
Alikuwa amekaa kwa nyumba akiwa amelewa.
Nani nilikuwa amelewa?
Huyu ni venye hapa nimepona. Hii ni nini ile pepe ya stima. Alinipiga hapa hivi akanirushanisha na nilikuwa na mtoto. Imagine mtoto wetu ni 1 year, hadi anaweza sema. Tulikuwa na mtoto wa 1 year.
Na mbona nakuchapa?
Mimi sijui, alikuwa amekaa akiwa amelewa. Hadi angalia venye amepigwa pigwa. Alikuwa amekaa akiwa amelewa. Amenitoa nje, ulikuwa unataka niende wapi babe?
Bro, imagine, unaona udem. Naamka asubuhi 5 niko chini, naenda kumtafutia, naenda hustle juu yako. Napiga hustle juu yako.
Mimi sijakataa. Ulikuwa umenifukuza ile usiku, ulikuwa unataka niende nilale wapi? If it was you, ungefanya? Na hiyo Manu siti nilimtext kwa ubaya. Amenitoa usiku, sina hadi bob. Sister yangu siwezi fika kwake ni mbali. Mwenye alikuwa around ni Manu. Na nikaenda tu nikalala na kesho yake nikarudi. Rada.
Na kufanya kitu yote. Na mbona unamwambia una miss dick yake?
Zii. Maybe niliona lakini hatukufanya kitu.
Wow.
Maybe like niliona, si ati tulifanya anything.
Sina kitu naweza sema.
Maybe niliona, si ati tulifanya anything.
Yaani kwa bed ako si ameandika alikudinya na ako ukamshua ati ako better kunishinda.
Mimi sikumwambia hivyo.
For sure hadi mimi hakuna best yangu niko na namba yake kwa simu. Hakuna.
Baby, lakini sasa ulikuwa unataka niende wapi? If it was you ungedo. Tunaweza enda tuongelee story kwa nyumba basi.
Yaani nang'ang'ana juu chini nikuweke vizuri na wewe huoni.
Mimi sijakataa babe. Hiyo siku saa ulikuwa unataka nifanye? Twende tu tuongelee story kwa nyumba.
From all the people Manu. Manu tena unamjua tu.
Si ati simjui, Manu namjua na nimjua through wewe. Na ninakwambia hiyo siku ulinifukuza ilikuwa usiku, ulikuwa unataka nifanye nini? Na ningekaa hapo nje nirepiwe.
Uko sure nilikufukuza mimi? Uko sure?
Eh, eh.
Si uliniacha nilikuwa nimelala kwa bed.
Ulikuwa umelala ukiwa sober ama ulikuwa umelewa? Ulinitoa nje maybe ndio ukarudi kulala.
Yaani hadi niliamua kuacha pombe nikuweke vizuri saa. Bro, fanya hivi. Mi udemu hapana.
Kwani hata mtu hawezi explain rada, maybe alikuwa ananitafutia makosa.
Hakuna, hakuna.
Kwani baby huwezi nipea chance ni explain?
Hebu muexplainie basi asikie. Ingekuwa ni yeye angefanya hivyo ungesikia aje wewe ama ungefanya nini? Hebu muexplainie ndio huyu.
Kama ni mimi singempea chance tuende kwa nyumba tuongelee kwa sababu hii ni mambo ya familia. Hufai kukuwa included.
Acha nisonge nyuma basi.
Twende tu kwa nyumba tuongelee story.
Usinishike.
Sasa nikushike kwani tulikuwa pamoja?
Nani amekwambia nawezana na wewe?
Bruce, mwambie tuende kuongelea story kwa nyumba kwa sababu hata wewe huwezi saidia kitu kwa hii mambo.
Sawa, ndio mwambie mimi
Babe, tuende kwa nyumba tuongelee, huyu hawezi saidia kitu. Hmm? Twende tuongelee story kwa nyumba please.
Mi usiniongeleshe na usiniite babe.
Siku nataka nikuitaje?
Si uko na Manu, si uko better kuniliko? Si uko better kuniliko?
Umesikia nikimuita babe? Ah, umesikia nikimuita babe? Hii ni mambo ya familia basi. Si twende tuongelee kwa nyumba. Please baby.
Yaani unaambia mwanaume mwingine ako better kuniliko?
endeni tumuongelee kwa nyumba vile anasema.
Baby pole.
Ah, hakuna, hapa hakuna kitu ya kuongea surely.
Twende tuongelee story kwa nyumba.
Hakuna.
Kwa sababu hata
Mi usinishike.
Bruce, mwambie twende tuongelee story kwa nyumba.
Nishamwambia.
Twende.
Uende na nani?
Kwani nilikuwa niende na nani tena apart from you?
Si uende kwa Manu.
Mimi Manu si ndio huko. Sasa kwa Manu kama nani?
Si yeye ndo anakudinya vizuri kunishinda.
Hiyo ndio
Tunaenda kwangu kufanya. Tunaenda kwangu kufanya.
wewe ndio unaichukulia hivyo.
Tunaenda kwangu kufanya nini?
Endeni tumuongee ndio.
Ah, mimi siwezi ongea naye. Tuongee naye nini ingine?
Eh, wewe ndio unachukulia hivyo but naweza explain, naweza explain.
Tuongee naye nini ingine?
Hata unaweza pata sina hadi makosa.
Ati una makosa?
Nilikwambia ni hata niliona si hatukufanya anything.
Na si amekublock mama amekublock.
Ameniblock maybe hakuwa anataka story ziende mob ya juu.
Haya, mimi acha tu niwaache, nyinyi endeni tu muongee.
Na wewe usinyamazie tu hivyo rada.
Sawa, acha niwaache muende muongee tu nyinyi.
Si twende hivi babe.
Mimi siongei kitu.
Twende tuongelee story kwa nyumba.
We. Hey.
Twende, so unataka nifanye? Twende tuongelee story kwa nyumba. Twende.
Nashika nani?
Unataka nishike nani? Si unipige basi, twende tuongelee story.
Na msipigane, nini tumuongea, msipigane.
Hapana, hapa hakuna kitu ya kuongelelea. Wewe fanya hivi,
Msipigane basi, hakuna haja umchape.
Mi nilikupenda lakini sining'aa juu chini. Saa hii haiwezi kuwa. Manu ako better kunishinda. Mi nimekuachia Manu.
Bibi, kwani ilikuwa ifikia hapo?
Mi nimekuacha. Si uko na yeye.
Ilikuwa ifikia hapo baba.
Mi usinifuate.
Wewe mnajua ndio umeleta hizi story.
Imeisha, mi usinifuate, baki na yeye.
Endeni tu muongee mami, enda tu mbembeleze.
Sasa bibi, ni nini shwali? Kwani huyu mvulana anaweza fanya tuachane?